Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya Vijimambo kupata kujua je, mambo yako vipi katika hii leo tabia chwara ambayo tunaangazia ni ipi? Na niruhusu basi niangazie tabia moja ambayo ni chwara zaidi. Msimu huu of course hali ya anga haijakuwa leo iko hivi, kesho iko vile, kuna kijibaridi leo, kesho kuna mvua, kesho kutwa kuna jua na kadhalika. Lakini kuna tabia moja ambayo ni chwara ambayo ningependa kuangazia kwa kila mmoja wetu, na haswa ndugu wenzangu wanaume mpo na hata kina dada kwa ujumla. Kuna mmoja kanitumia ujumbe hapa jana akasema kwamba alienda kwenye ofisi mahala fulani, na alipoenda pale kile ambacho alijionea kilikuwa cha kustajabisha. Maana alipoingia pale ako na mask, lakini licha ya kuvalia mask kuna wageni wawili walikuwa wameingia pale na kuna marashi waliacha pale ndani ya kijasho ambayo hayaleti shangwe. Tafadhali kwa wale ambao wanasikiliza, kama unapenda na wewe ni ndugu ama dada tuseme, kama yani hupendi maji, tafadhali tuwe watu wa kupenda maji, tuoge msimu kama huu. Usafi, anasema cleanliness is next to godliness, mtu mmoja alisema. Kwa hivyo please tuwe watu wasafi, tupende kuoga. Kama wewe ni conductor pale kwenye gari, dereva, kuwa msafi. Wewe ni mfanyikazi, una wafanyikazi wenzako pale kazini, ukiwa mchafu pia kuna venye unawaletea marashi ambayo hatamani. Na vile vile kuna wale ambao with all due respect kwamba unapata wako na tatizo la kimwili ambapo basi unapata labda kuna harufu fulani anatoka na hujui. Tafadhali kama wewe ni rafiki yake wa karibu unaweza ukamjulisha tu, huenda labda hajui, mjulishe tu. Kuna dawa zaweza tumiwa, kuna mbinu, kuna vile ambavyo unaweza kurekebisha na uwe sawa. Usiwe mtu wa kuwatesa wengine. Maana mtu mmoja alisema ukiwa umevalia mask alafu harufu chafu ingie ndani, kana kolea pale ndani na kuambia unaimeza kumeza. Kwa hivyo please tupende usafi. Ni tabia chwara kutopenda usafi. Tupende usafi. Hiyo ni tabia chwara kutopenda maji, au sio? Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Bila shaka make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Shalom, Victor Mandala hapa kwenye Vijimambo. God bless you.